Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Mpendwa mtazamaji wa HMG, leo tunaiangazia sikukuu ya Christmas. Angalizo, nipende kutoa tahadhari ni kwamba kwanza HMG haiegemei upande wote wa dini. HMG haisifii dini wala kuponda dini yoyote ya mtu yeyote yule. Imani yako itabaki kuwa imani yako. HMG hatukalii upande wowote wa dini, bali HMG ni chaneli ya kihistoria inayofuata historia asili. Hatufati vitu vya kizungu. Wanasema adui yako ukitaka kupambana naye basi ungana naye, ndiyo njia nzuri ya kupambana naye. HMG leo kwa kutumia maandiko matakatifu hayo hayo yaliyomo kwenye Biblia ama Qur'ani, tunakumulikia historia ya Christmas, historia ya ukweli. Kumbuka HMG hatuegemei upande wowote wa dini. Adui yako ukitaka kushindana naye basi ungana naye. Kupitia hizi hizi Biblia na Qur'ani tunakufunulia ukweli. Tunanyambua kutoka kwenye Biblia ama Qur'ani, tunakuja kunyambua upande wetu sisi wa kihistoria imekaeje. Basi naomba nisikilize, kabla ya yote nisikilize kwa umakini kuelekea kwenye somo letu hili. Hii ni HMG channel ya Mwafrika, twende sambamba. Vile vile HMG haibatishi, tunatoa historia yenye ukweli, ukweli ambao haubatishi wala haupingwi mahala popote. Twende sambamba katika historia hii ya Christmas. Katika kitabu cha Mwanzo 10 mpaka 8 tunakuta habari za mtu mmoja maarufu kwa jina anaitwa Nimrodi au Nimrudi. Alikuwa mtu maarufu sana katika zama zake. Tena alikuwa mfalme wa kwanza wa kibinadamu katika Biblia. Nimrodi ama Nimrudi ananenwa kuwa mtu hodari katika Mwanzo 10:8 mpaka 12. Mwanzo wa ufalme wake ni Babeli, Ereki, Akadi, Kalne, Ashuru. Akajenga Ninawi na Rehobothili, Kala na kati ya Ninawi na Kalango ilikuwa miji mikubwa. Mke wa Nimrodi aliitwa Semiramis. Sifa za Nimrodi ama Nimrudi: 1. Mwenye hekima nyingi. B. Mwenye kipaji cha kutawala. C. Mwenye ujuzi wa mambo. D. Mwenye uwezo na nguvu za kushawishi. E. Mwenye mawazo makubwa. F. Mwenye uwezo wa kutenda. G. Mawazo yake yalikubalika na watu wote. H. Ndiye aliyejenga mji wa Ninawi na mji wa Babeli. I. Alijenga ukuta wa Babeli kuzunguka mji yote ili kuweza kukomesha tatizo la wanyamapori wakali waliokuwa wakiwasumbua. J. Alishawishi watu wajipatie mfalme atakayewaongoza mara baada ya kumalizika kujenga ukuta, na kutokana na uhodari na umaarufu wake wa kudhibiti wanyamapori wakali, aliteuliwa na kufanya kuwa mfalme wa kwanza aliyetajwa na Biblia kwa wanadamu. K. Alikuwa ni mfalme asiyemcha Mungu. L. Alikuwa ni kuhani wa ibada ya shetani, miungu na mpagani wa kutisha. M. Nimrodi kuhani mfalme aliyekufa. N. Na ya mwisho, kutokana na umaarufu wake na kwa vile alikuwa mfalme wa kwanza wa taifa hilo, wanadamu waliomboleza sana juu ya kifo chake huko Babeli alikotawala. Lakini cha ajabu, hata baada ya kifo chake dini ya Babeli aliyoianzisha iliendelea hadi leo hii. Baada ya miaka kifo cha Nimrodi, malkia alizini na kuhani wake wa matambiko katika ibada ya jua. Katika kuzini na kuhani huyo, malkia alibeba mimba. Kwa kuwa alikuwa malkia na hana mume na huku ana mimba, watu wake walimuuliza kwamba hii mimba imetoka wapi, ni ya nani, huku huna mume? Kumbuka malkia huyu mumewe alikufa, ambaye alikuwa ni Nimrodi ama Nimrudi. Kwa umakini na utaratibu, malkia alijibu kwamba nilipokuwa nimeamka asubuhi, nilitoka kwenda kuota jua. Mionzi ya jua ilinipiga tumboni, nikasikia dalili za mimba na mimba ikaanza kukua taratibu. Semiramisini asingesema uongo huo, angeuawa na watu wake kutokana na mila na desturi za watu hawa. Semiramisi alibeba mimba tarehe 25 mpaka tarehe 3. Alijifungua tarehe 24 kuamkia tarehe 25 mpaka tarehe 12. Sherehe ya kuzaliwa kwa Tamuz katika asubuhi ya tarehe 25 mpaka 12 ilikuwa ni sherehe kubwa sana ya kuzaliwa kwa mtoto Tamuzi. Pia iliaminika kwamba huyu mtoto ni mtakatifu kwa kuwa mimba yake imetokana na mionzi ya jua. Lakini kumbuka kwamba huyu malkia aliongopa, bali alizini na kuhani. Mimba hii haikutokana na jua, bali ilitokana na kuhani, ila kwa kuogopa kufa aliongopea jua. Pia iliaminika kwamba Nimrodi aliendelea kuzaa na mke wake huku akiwa katika jua.
Yaani Nimrodi aliyekufa baada ya malkia kudanganya kuwa mimba yake imetokana na jua. Watu waliamini labda Nimrodi ameendelea kuzaa na mke wake baada ya kufa, lakini ni uongo. Ni kwamba huyu malkia alizaa na kuhani. Katika Yeremia 7:17 mpaka 18 inaonyesha sherehe aliyofanyiwa katika kuzaliwa kwake Tamuzi. Sherehe hiyo ililiziwa na wana wa Israeli. Wakina baba na akina mama na watoto wote walijumuika katika maandalizi ya sherehe hiyo kubwa. Yeremia 7 mpaka 18 waweza pitia. Pia Yeremia 52 mpaka 31. Kifo cha Tamuzi. Hata hivyo, mtoto huyu alifariki dunia baada ya kipindi cha miaka 3 tu. Maombolezo makubwa yalifanyika ili kumwombolezea Tamuzi. Wazee wa kina mama na watoto wote waliomboleza kwa machungu sana. Soma Ezekieli 8 mpaka 14. Shemiramisi mke wa mfalme Nimrodi akazua uongo mwingine kwamba alienda kwa Mungu Hela. Mungu Hela alimpa masharti kwamba awakusanye wanawake wote wafunge kwa siku 40. Ndipo ombi lake lilifanikiwa. Shemiramisi akafanya hivyo, akawakusanya wanawake wote na kufunga nao siku 40. Huu ndio mwanzo wa Kwaresma. Tuendelee kwenye mti wa Krismasi ama Mkrismasi na ibada ya umuzimu. Katika Mashariki ya Kati neno T ni ishara ya utakatifu, kwani ulikuwa ni mti waliokuwa wakitolea kafara. Maana Tamuzi ni Mungu katika mwili, T Mungu mwili. Walipokuwa wakitoa kafara katika mti huu uliitwa Esimasi. X hakuna, masi sherehe. Kwa maana hiyo ukijumlisha X na masi hakuna sherehe yoyote ile. Mti huo uliitwa Xmasi waliokuwa wakitumia kufanya kafara zao, ambapo Xmasi ilionyesha hakuna sherehe katika eneo hilo na kufanyia kafara. Watu wote walikaa kimya katika ibada hii ya miungu. Mti huo leo unaitwa Mkrismasi, mti wa Krismasi. Lakini pia makuhani waliokuwa wakihudumu katika ibada hizo za miungu walikuwa wakivaa alama ya T shingoni au kwenye bega kuonyesha utakatifu. Shetani alifanya mpango, mwana wa Mungu naye akatolewa kafara kwenye mti huu wa laana ambao ni ishara takatifu ya Shetani. Soma Galatia 3 mpaka 13. Miungu mikuu katika makabila ya Mashariki ya Kati wana miungu yao mikuu ambao ni jua, mwezi na nyota. Katika miungu hii Nimrodi huishi kwenye jua, Shemiramisi huishi kwenye mwezi na moto Tamuzi huishi kwenye nyota. Soma kitabu cha Wafalme 23 mpaka 5. Mambo hayo Waisraeli walilisi kutoka Babeli na kuyafanya Warumi pia wameyalisi na kuyazingatia kwa kuyarekebisha. Lengo la shetani kufanya mfano huu wa Utatu Mtakatifu, yaani wakaufananisha Utatu Mtakatifu wa mbinguni na miungu yao kama ifuatavyo: Mungu Baba, Mungu Jua Nimrodi, Mungu Mwana, Mungu Mwezi Shemiramisi, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Nyota Tamuzi. Krismasi au Krismasi. Kuzaliwa kwa Tamuzi tarehe 24 kuamkia tarehe 25 mwezi wa 12 kuliambatana na sherehe iliyofanyika kwa kuzaliwa kwa mtoto Tamuzi. Soma Yeremia 7 mpaka 17. Leo hii imegeuzwa kuwa ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, jambo ambalo sio sahihi. Kilichobadilika hapa ni badala ya kutumia jina la Tamuzi wamebandika jina la Yesu, huku akiendelea na matendo yao maovu hasa katika siku hiyo. Kufunguliwa kwa wafungwa, kuzaliwa kwa Tamuzi, kuzaliwa kwa Yesu. Twende. Katika tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Tamuzi. Kwa leo wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu eti, ambapo si kweli. Ni mpango wa kuendeleza utukufu wa miungu ile ya zamani. Sikukuu nyingi na sherehe nyingi za kimataifa katika nchi za mashariki huwa zinafanywa kwa kufuata siku maalum zinazotumika katika kuheshimu miungu yao. Kwa mfano, tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka hutumika kuwaachia baadhi ya wafungwa kuwa huru. Na tangu zama hata katika taifa la Mungu, huchukulia Tanzania mfano, kila mwisho wa mwaka rais anatoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa. Ni utamaduni uliorisiwa tangu huko zamani, lakini pia kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto Tamuzi ambapo leo anasingiziwa Yesu. Katika siku hizo zote, Krismasi, Pasaka, kuna mambo makubwa yanayoendelea siku hiyo, hata kushangaza viongozi, wananchi mbalimbali na hata wakuu wa dini hubaki kushangaa pia. Ijapokuwa wenyewe ndio viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali yanayohusika kusimamia, kutetea na kushawishi kushiriki katika sikukuu hizo. Siku ya Pasaka, Krismasi na Ramadhani ni siku ya wapendanao. Badala ya kuabudu huyo Mungu wa mbingu, siku hizo zimekuwa zikitumika kuongeza maambukizi ya zinaa, ukiwemo ugonjwa ukimwi, kwani watu wengi siku hiyo huzini bila huruma. Watu wanaosherehekea kwa kuzini, wanawake na wanaume, ndoa nyingi huwa kwenye mgogoro.
Siku hiyo watu wengi hunywa pombe na kulewa ovyo ovyo, wakiyatoa matusi mengi na mazito toka midomoni mwao. Ugomvi, kubomoa nyumba na vibanda vya watu, kupanga mawe njiani, kuchoma tairi za magari barabarani, watu kuendesha magari ovyo na kwa fujo wakisababisha ajali nyingi na hata za makusudi. Watu wanalewa mpaka wanalala uchi mitaani. Hiyo ndiyo sherehe. Askari katika dunia nzima hawapumziki nao ifurahie siku hiyo, bali hukaa chonjo wakipambana na wahalifu wanaozidi kuongezeka siku hiyo. Siku hizo ni siku za anasa. Wanyama na ndege wanakuwa na maombolezo makuu, kwani si mbuzi hata ng'ombe tu, kuku na wengineo wanaoliwa huchinjwa bila huruma, eti kwa kuwa mwanadamu anasherekea. Maandiko matakatifu ya kwenye Biblia zao za wazungu na kadhalika yanasema nini kuhusu siku hii? Mungu hapendezwi na sikukuu hizi hata kidogo, kwani kama zingekuwa na utukufu ndani yake yasingefanyika machafuko na maovu haya yote. Mungu atakomesha furaha zao zote na siku zao zote. Soma Hosea 2 mpaka 11, pia Isaya 24:7 mpaka 10, Amosi 5 mpaka 15. Mungu hapendezwi na sikukuu hizi kwani ni kufuru kwake, na hakuna fungu lolote katika Biblia linalosema kuwa Yesu alizaliwa tarehe ngapi, na wala katika siku za sikukuu hizi tuliofunuliwa na Mungu ni yetu na watoto wetu, tusiofunuliwa hayo ni ya Mungu mwenyewe. Tutayafahamu tukifika mbinguni. Tutamuuliza Baba habari za mambo haya tusiyojua. Utaratibu wa sikukuu hizi ni mpango wa shetani kuendelea kuabudiwa na kuabudu miungu kwa kujua au kutokujua, kwa kutumia pazia lenye jina jingine ili kuficha ukweli, lakini kiini cha maovu na kufuru kwa Mungu Baba zikiwa zinaendelea kwa kasi siku hizo. Mambo ufanyayo kushiriki sikukuu hizo bila kujua au kutokujua, kutumia ujumbe wa simu, kadi na barua au zawadi maalum ya kumpongeza au kumtakia sikukuu njema. Hii ina maana unakubaliana naye juu ya hicho anachotaka kukifanya, nawe unamuunga mkono na kumtia moyo asogee mbele. Kuingia gharama kununua mavazi ya kuvaa siku hiyo ya sikukuu. Kama huna mpango wa kusherehekea, kwa nini unataka ufanana na wenye mtazamo huo wa kuonekana wapya kwa hadhi ya siku hiyo? Kutumia siku hiyo kama siku yako ya kutalii na kutembelea sehemu mbalimbali ambazo ni rahisi kukuondoa katika mtazamo wa kiroho. Majina tofauti ya Tamuzi. Maana jina Tamuzi ni miungu mwili kama tulivyokwisha ona, lilikuwa ni jina la kikabila, lakini hata hivyo Tamuzi alijulikana kwa majina mbalimbali katika sehemu tofauti. Kisumeria maana ya jina lake ni Damuzi, mungu wa mavuno na mazao. Kikanani alijulikana kama Baali. Kiefeso alimaanisha Artemi. Asia alimaanisha Ashrosi. Kilatini alimaanisha Ishtar. Kiingereza alijulikana kama Pasaka ama Easter, na Kiswahili alimaanisha Pasaka. Mtiririko wa dola zilizomwabudu Tamuzi. Tamuzi aliabudiwa katika dola zifuatazo: Dola Babeli mnamo mwaka 538 BC mpaka 605 BC, Wamedi mnamo mwaka 331 BC mpaka 538 BC, Wayunani mnamo mwaka 168 BC mpaka mnamo mwaka 331 BC na Warumi mnamo mwaka 168 BC hadi mnamo mwaka 478 AD. Tamuzi aliendelea kuabudiwa kwa namna ambayo ilianzishwa na mfalme wa Rumi ya kipagani Konstantino mnamo mwaka 312 AD kama ifuatavyo. Aliidhinisha ibada ya maadhimisho siku ya jua, Sunday, Jumapili, siku ya kuabudu jua baada ya Sabato, Saturday, siku ya Bwana ambayo ni siku ya saba ya juma, alibadili Sabato ya Jumamosi. Mfano, Konstantine pia aliadhimisha siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa siku maalum kwa kuzaliwa mtoto Yesu. Kwa ukweli mtoto Tamuzi alizaliwa tarehe 25 Desemba na kuzaliwa kwake kunaadhimishwa na Ukristo wa leo kama kuzaliwa kwa Yesu. Tarehe 25 ya mwezi wa 12 ilisherehekewa kumkumbuka mtoto Tamuzi katika dola ya Babeli. Katika siku hii wafungwa waliofungwa gerezani walifunguliwa na kuwekwa huru. Soma Yeremia 52:31 mpaka 34. Sikukuu ya Pasaka ambayo inafanyika mwishoni mwa mwezi wa tatu Machi au mwanzoni mwa mwezi wa nne Aprili ni idhinisho la tatu lililosimikwa na wafalme Konstantine. Wakristo wanadai kwamba ibada ya kukumbuka kufa kwa Bwana Yesu. Historia iko wazi katika jambo hili kwamba ni katika kipindi hiki cha Pasaka ambapo wapagani walikuwa wanaomboleza kwa kufa kwa mtoto Tamuzi aliyezaliwa tarehe 25 Desemba na kuaminiwa kupatwa na mauti mnamo mwishoni mwa mwezi wa tatu au mwanzoni mwa mwezi wa nne. Kwa sasa ni ukumbusho wa kifo cha Yesu na sio Tamuzi. Oxford Dictionary Constantine History waweza pitia. Vilevile katika karne ya nne Mfalme Konstantine aliazimisha ibada ya kumwabudu mama yake Yesu Bikira Maria, ambaye kwa sura zijazo tutaona jinsi ambavyo Malkia Sheramisi au mke wa Nimrodi aliyepewa jina la Maria mama Yesu. Sasa jibu la mwisho kutokea hapa katika chaneli ya HMG ni kwamba katika historia inaelezwa kwamba siku ya tarehe 25 ya mwezi 12 sio Christmas ya kuzaliwa kwa Yesu, bali ni Tamuzi ambaye alizaliwa na Malkia Semiramis ambaye alidanganya watu kuwa ametokana na jua, lakini ukweli ni kwamba alizini na kuhani. Aliogopa kuongea ukweli kwa kuogopa kifo. Angeongea ukweli kwamba amezini na kuhani angeuawa, hivyo aliamua kuongopa ili tu kuepuka kifo. Hivyo watu walimtukuza wakizani kwamba ni mtakatifu. Hii ni HMG, chaneli ya ukweli na uhakika, chaneli ya Kiafrika, chaneli ya mtu mweusi, nguvu ya roho, nguvu ya roho ya Kiafrika, Back to Africa Movement. Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.